Akili kubwa imeamua matokeo makubwa. Mchezaji mkubwa ameiamua kwenye mechi kubwa. Augustine Okrah anareceive mpira ule kwenye eneo ambalo alikuwa analitazama goli wide, akakimbia nao, akaenda kaunyunyiza taratibu kabisa, mpira ukawa unaserereka kuingia ndani ya kamba. Yanga walizubaa. Juma Shaban hakuwa kwenye nafasi sahihi, hakukuwa na mtu aliyefanya marking. Makosa yalianzia kwa Feisal Salum Abdallah ambaye alisimama baada ya kwenda kukaba, ikawa rahisi kuitengeneza ile nafasi na Simba wameitumia. Mchezaji mkubwa ameiamua mechi kubwa mpaka sasa hivi.
Simba 1 Yanga 0, lakini mwenyeji ni Yanga, kwa hiyo ni Yanga 0 Simba 1. Augustine JJ Okrah unaweza kumuita hivyo kutokana na unyumbulifu wake. Ukimuita Augustine JJ Okrah utakuwa umepatia. Anakwambia naiona hii counter attack cheza kizembe Yanga Afrika, zikapigwa pasi nne tu, Okrah kauweka side of the net kushoto mwa Djigui Diarra, nyavu ndogo ya pembeni ikaitika.
Alipita kabisa
Wow.
Kabisa, akili kubwa sana, akili kubwa sana na unyumbulifu wa kutosha. Maarifa yalikuwa kwenye kipimo chake na kwenye ubora wake, ilikuwa ni rahisi yeye kufanya vile pengine kuliko kukosa. Augustine Okrah is the best.